Ujumbe wa leo. Jiwe, jina la Bwana libarikiwe. Jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Ni sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Anasema ilivyotimia hata ilipotimia siku ile ya nini? Hata Sabato, sio Pasaka, hata Sabato ilipofanyaje? Sabato. Lakini leo ni sikukuu ya nini? Dunia nzima najua ni sikukuu ya Pasaka. Pasaka, si ndio? Pasaka, uwe umeokoka au ameokoka mtu huko duniani hajaokoka, anajua leo ni sikukuu ya Pasaka. Na Pasaka, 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 Pasaka maana yake nini? Maana yake nini? Pass over. Pass over ndio maana ya Pasaka, pass over. Kwa maana nyingine pita juu ndio Pasaka, pita juu. Hiyo ilianza kule Misri. Wakati Musa ameambiwa achinje wanyama kuweka kwenye miimo ya milango. Sasa yule malaika wa pigo la mwisho atakapokuwa anapiga wazaliwa wa kwanza, atakapokuwa anaiona damu ya wanyama iliyopakwa kwenye nyumba za Israeli, apite juu, apite juu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninasema kwamba malaika yule hakuagizwa kwamba asipite kwenye nyumba ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambiwa wewe malaika huko unakwenda usipite kwenye nyumba ya Waisraeli. Ila aliambiwa nyumba yoyote usipoona damu piga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angekuwepo Mwisraeli mmoja mvivu kwamba nitapaka damu kesho, na yeye angepitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye angepitiwa. Ila kwa sababu walikuwa wanatii sana kile walichoambiwa, ndio ulikuwa usalama wao. Pasaka maana yake pita juu. Imeandikwa hapo, pita juu. Na hata kutoka siku ya leo ukihesabu siku 50 ndio inaitwa Pentecost. Pentecost maana yake 50. Pasaka maana yake pita juu, Pentecost maana yake 50, si ndio? 50 kwa nini? 50 ya kutoka leo. 50 kwa nini? 50 kwa 50, 50 ya kutoka leo. Siku alipofufuka Yesu, hesabu siku 50 ndio naita Pentecost. Ni maneno ambayo yamewekwa kwenye Biblia yasiyo ya Kiswahili, yamechukuliwa yakawekwa hivyo hivyo. Kutoka leo mpaka siku ya 50, hiyo 50 ndio Pentecost. Mtu akikuuliza Pentecost maana yake nini, jibu tu moja, Pentecost maana yake 50. Sasa siku ya 50 kulitokea nini? Yesu alitimiza ahadi yake ya kumwachilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wa Pentecost maana yake ni wa 50. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Tuko kwenye Pasaka, na Pasaka tumesoma mtu anayeitwa Marko tu ameandika. Marko ni miongoni mwa waandishi wa Injili. Marko ni miongoni mwa waandishi wa Injili. Na huyo Marko ni kijana tu ambaye alikuwepo wakati wa Yesu, lakini alikulia kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni marafiki wa Yesu. Marko ndio aliyokuwa wa kwanza kuandika hizi Injili nne. Marko ndio alikuwa wa kwanza kuandika. Na kwa nini aliandika? Marko hakuandika maneno yake. Marko alikuwa anaandika mahubiri ya Petro. Marko alikuwa anaandika mahubiri ya Petro. Kwa lugha nyingine anaitwa Yohana Marko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahubiri ya Petro. Na ndio maana kwa habari za kuzaliwa huwezi ukazikuta kwa Marko, kwa sababu yeye Petro hakuhubiri habari za kuzaliwa Yesu. Maana Petro hakujihusisha na kujua Yesu amezaliwaje. Alikutana na Yesu akiwa mtu mkubwa. Petro alikutana na Yesu ameshakuwa mtu mkubwa, ni mhubiri, akamuita akiwa anavua. Kwa hiyo Petro hakujishughulisha kuanza kumuuliza Yesu ulizaliwa zaliwaje. Alichojua ni Mwokozi ameniita Injili, na yale ambayo Yesu aliyoyafanya ndio Marko aliandika. Petro alikuwa anahubiri na Marko anaandika. Kwa hiyo Marko ndo aliandika wa kwanza, na aliandika matendo makuu ya Yesu ambayo Petro alipokuwa anahubiri Marko akaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata sabato ilipotimia, Mariamu na Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome waliondoka wakapate kuupaka mwili wa Yesu mafuta. Waliondoka asubuhi ili wafanyeje? Waende kumpaka mwili wa Yesu nini? Mafuta. Kusudi lao ni kwenda kumpaka Yesu mafuta. Wanaondoka asubuhi wasijue ya kwamba alisema na siku ya tatu, lakini hilo lilikuwa limefichwa kwao. Yesu alishawaambia nitakufa na siku ya tatu nitafufuka, lakini wao hilo lilikuwa halijawaingia. Bado wanataka kwenda kumpaka Yesu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kawaida ya Waisraeli kupaka mwili wa mtu aliyekufa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wanampaka mafuta ili mwili wake usiwahi kuharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wanampaka mafuta ili mwili wake usiwahi kufanyaje? Kuharibika, kuharibika, ili mwili wake usiwahi kuharibika. Kwa sababu akishafika siku ya kwanza ya pili tayari mwili umefanyaje? Unaanza kunuka. Na ndio utakuta hata ukisoma ile Yohana 11 mstari wa 39, Mariamu anamwambia Yesu, Yesu alipokuwa anawaambia liondoeni jiwe, anaambia ananuka sasa, kwa sababu hakupakwa mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Ananuka sasa, ananuka sasa. Kwa hiyo wanampaka Yesu mafuta ili mwili wake usiharibike. Lakini Yesu alipakwa mafuta kabla ya hapo. Alipakwa mafuta na Mariamu. Ukisoma ile Yohana 12 mstari wa 31 unakuta Mariamu yule akampaka Yesu mafuta ya thamani sana na kupakusha miguu yake kwa nywele zake. Na kina huyu jamaa Yuda akasema haya mafuta ya thamani yangeuzwa yapewe maskini. Lakini hakusema kwa ajili ya kuwahurumia maskini, bali alikuwa anajua yakiletwa, ikiwekwa pesa atapiga panga. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Yesu akasema msimsumbue huyu kwa sababu anafanya hivi kwa ajili ya mauti yangu. Mariamu kumbe ndo alimpaka Yesu mafuta kabla hajafa, alishampaka Yesu mafuta. Anafanya hivyo kwa sababu ya mauti yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hao asubuhi wakaamka, wanakwenda kumpaka Yesu mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika kumpaka Yesu mafuta, katika kwenda kumpaka Yesu mafuta, wakiwa wameamka asubuhi mapema wanaondoka kwenda kumpaka Yesu mafuta, kichwani mwao kulikuwa na kitu kilikuwa kinawaambia ni nani atakaye tuondolea lile jiwe. Haleluya. Ni nani atakaye tuondolea lile jiwe? Ni kweli tunataka kwenda kumpaka Yesu mafuta. Ni kweli tunataka kupaka mwili wake mafuta, lakini tutaingiaje? Maana ule mlango wa kaburi ulifunikwa na jiwe. Marko anasema ule mlango ulikuwa umefunikwa na jiwe, na hilo jiwe lilikuwa ndogo au kubwa? Lilikuwa ndogo au kubwa? Jiwe lilikuwa kubwa mno, kubwa mno, na jiwe kubwa mno. Wanawake hawa tuliowaona wachache hawawezi kuliondoa lile jiwe, Alafu wakaingia wakampaka Yesu mafuta. Ndio walikuwa nasema tunakwenda Mariamu, Salome, tunakwenda mapema asubuhi. Akina Petro hawapo, akina Yohana hawapo, akina Tomaso hawapo. Tunakwenda sisi wanawake kwenda kuupaka mwili mafuta. Lakini kuna jiwe, kuna jiwe. Nani atakalo tuondolea lile jiwe? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ashukuriwe Bwana, pamoja na mashaka yote hayo mashaka na kujua kuna jiwe hakukuwakatisha tamaa, waliendelea kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kwenda pamoja na kuwa kuna jiwe, pamoja na kuwa jiwe ni kubwa mno, pamoja na kuwa hawawezi wao, lakini hayo hayakuwakatisha tamaa, waliendelea kwenda mbele, wakaendelea kusonga mbele. Lakini Biblia inasema walivyokuwa wakienda na mashaka yao, walivyokuwa wakienda na wasiwasi wao, walipokuwa wakienda na maswali yao, wakalikuta lile jiwe limekwisha ondolewa. Haleluya. Na mimi niko mahali hapa na kuambia Yesu amefufuka, Yesu ameondoa jiwe. Haleluya. Jiwe ni tatizo, jiwe ni ugonjwa, jiwe ni mashaka ulionayo, jiwe ni changamoto ulionayo, jiwe ni kudharauliwa uliko nako. Hawakujua Yesu aliyedharauliwa alidharauliwa ili jiwe lililokufanya wewe uwe fukara liondolewe, alafu wewe uwe wa thamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wakienda wakalikuta jiwe limeondolewa. Na mimi asubuhi ya Pasaka hii ya leo nimekuja kukuambia, haijalishi una mashaka gani, haijalishi una tatizo gani, pengine unajiuliza ugonjwa huu utaondoka lini, lakini nakwambia usikate tamaa. Jiwe la ugonjwa, jiwe la ufukara, jiwe la matatizo ya ndoa limeondolewa. Usiogope, Yesu ameondoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui maisha yangu yatakuwaje. Mimi ni kila siku kulala kuamka. Maisha yangu ya uchumi ni mdomo kinywani. Kila ninachokipata leo kinaishia kinywani. Ni lini nitajenga? Ni lini nitakuwa kama wengine? Usiogope, endelea kumwamini Bwana. Endelea kumwamini Bwana. Kama jiwe liliondoka, jiwe liliondoa mashaka yako yote, changamoto zako zote, adui yako yote, jiwe limeondoka. Upo ushindi, endelea kusonga mbele. Haleluya. Jiwe limeondolewa, usiogope. Usiogope hata kama mtaji umepungua mwaka jana. Usiogope hata biashara haiendi vizuri. Usiogope hapa kwenye ndoa yako haiendi vizuri. Usiogope hata umechelewa kuchumbiwa. Usiogope hata umechelewa kuzaa. Usiogope hata umechelewa kupata kazi. Usiogope. Jiwe limeondolewa. Haleluya. Lazima utembee kwa ushindi, maana jiwe limeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tulisema siku ya Ijumaa Yesu alipita kwa wafalme wote wanne. Alipita kwa wafalme wote wangapi? Wanne. Mfalme wa kwanza, mtu wa kwanza kukutana naye baada ya kukamatwa, alienda kwa nani? Kwa nani wanasemina? Kwa nani? Kwa nani? Kwa Hanash. Mtu wa kwanza alikuwa kuhani mkuu aliyeitwa Anash, na huyo kuhani mkuu Anash alikuwa mkwe wa kuhani wa pili aliyechukua nafasi ya kwake. Sasa yeye alikuwa ni kuhani mstaafu. Anash alikuwa kuhani mstaafu. Anash ndio alikuwa mkwe wa Kayafa. Haleluya. Wakafika kwa Anash. Yesu akafika kwa Anash. Anash akamuuliza maswali. Anash alipomuuliza maswali akaenda kwa kuhani wa pili ambaye anaitwa Kayafa. Alikuwa ni mkwe wa Anash. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Kayafa baada ya Yesu kumponya na kumfufua Lazaro, maana watu walienda kusema huyu anapeleka watu wengi sana, msipomuua huyu watu wote watamuishia.
Kayafa akatabiri akasema, inampasa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi, aondolewe huyo. Haleluya. Akaenda kwa kuhani mkuu, kuhani mkuu akamfanya duni. Haleluya. Kuhani mkuu akamfanya duni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa kuhani mkuu akaenda kwa Herode, kwa Pilato. Kutoka kwa Pilato ndiko akaenda kwa Herode. Kwa hiyo alianza kwa Hanasi, kuhani mkuu mstaafu, akaja kwa Kayafa, kuhani mkuu aliyokuwa anaendelea kwenye madaraka. Kutoka kwa kuhani mkuu akaja kwa Pilato, kutoka kwa Pilato akaenda kwa Herode. Hao watu wote ndio zilikuwa nguzo, ndio walikuwa wanaongoza. Wakuhani walikuwa wanaongoza habari za dini. Huyu Pilato alikuwa ndio msimamizi wa sheria, na huyu Herode ndio alikuwa ni mfalme. Yesu anapita hao wote ili yeye achukue nafasi yao. Tukasema Jumatano ile alienda kwa makuhani ili yeye awe kuhani mkuu. Haleluya. Akafunga habari za makuhani, maana wakuhani wote walikuwa sio makuhani wale halisi. Akaja Yesu kuhani halisi. Haleluya. Akatoka kwa kuhani akaja kwa Pilato. Pilato ndio alikuwa na hukumu, na Pilato alienda pale kumthibitisha ya kwamba Yesu hana kosa lolote, lakini ameingia kwenye ofisi ya kuhani ili yeye, kwenye ofisi ya Pilato, ili yeye awe mhukumu wa haki. Haleluya. Ili Yesu awe mhukumu wa haki. Akatoka kwa Pilato akaenda kwa Herode. Herode ndio alikuwa ni mfalme. Herode alivyomuona Herode naye akamfanya duni. Herode alivyomfanya duni, alimfanya duni, na sio kumfanya duni tu, akamvika pia na mavazi. Haleluya. Akamvika na mavazi mazuri. Kwa lugha nyingine, Herode anamfanya duni ili wewe ufate heshima. Haleluya. Lakini tu sio hivyo, Herode akamvika mavazi yake, hakujua kama ndio amempa Yesu kuwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu ni kuhani mkuu. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mhukumu wa haki. Haleluya. Ofisi zote hizo Yesu akakamata. Kwa hiyo tunaposema jiwe limeondoka, Yesu amepata ushindi dhidi ya changamoto zote. Haleluya. Amepata ushindi dhidi ya kila aina ya mashambulizi, akapata ushindi. Jambo la pili, hilo jiwe sio tu kuondoka, sio tu kuondoka, sio tu kuondoka. Maana kuna kitu kinaweza kikaondoka halafu kikafanyaje? Kikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe limeondoka lakini linaweza pia likarudi. Anatuambiaje Mathayo? Mathayo anatuambiaje hilo jiwe? Mathayo anatuambiaje? Nenda kwa haraka, nahubiri muda mfupi sana. Mathayo anakuambiaje? Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa pili, Mathayo 28 mstari wa pili, Mathayo 28 mstari wa pili. Jiwe limeondoka. Sasa limeondoka, limeondoka, limefanywaje hilo jiwe? Limeondoka, limeondoka, limefanywaje hilo jiwe? Mathayo, limeondoka jiwe, limefanywaje hilo jiwe? Mathayo anasemaje? Anasemaje Mathayo?
Na tazama, palikuwa na tetemeko
Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe,
akalikalia.
akalikalia. Haleluya. Nasema matatizo yako yote usiogope, yametolewa. Alafu Bwana amefanyaje? Ameyakalia ili yasije yakarudi. Haleluya. Nasema leo Bwana aliyefufuka aondoe kila tatizo lilonalo, misiba, balaa zote aondoe. Alafu sio tu kuondoa, ayakalie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wako sio wa kesho na leo. Ushindi wako ni wa milele, maana Bwana amekalia adui yako, amekalia ili asiwe juu yako tena. Magonjwa yamekaliwa, misiba imekaliwa, ufukara umekaliwa, ili Yesu akupe ushindi. Haleluya. Mamlaka yote ya shetani yamekaliwa. Haleluya. Nguvu za wachawi zimekaliwa.
Adui yako amekaliwa, na ushindi uko kwako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Ndio maana asema hatuogopi kwa sababu Yesu amefufuka. Jiwe limeondolewa, jiwe limekaliwa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jiwe limeondolewa, alafu jiwe limekalia. Jiwe limekaliwa. Jiwe limefanyaje? Jiwe limefanyaje? Limeondolewa na kukaliwa. Ninapojua hivyo, ninapopata hivyo, napata ushindi, napata ujasiri, napata nguvu. Hakuna mchawi, hakuna mchawi wa kuwanga, hakuna mchawi, hakuna mchawi ambaye atakukarata, hakuna mchawi ambaye atakuroga. Ndio maana tuna uwezo wa kuambia vyovyote wanavyotaka, maana hawawezi, maana jiwe limekaliwa. Haleluya! Jiwe limekaliwa. Mateso, hey, haleluya, mateso. Naomi, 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 Naomi. Sema Nahumu, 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 Nahumu. Kitabu kinaitwa Nahumu, Nahumu kwenye Biblia, Nahumu kwenye maandiko, Nahumu kwenye Biblia, Nahumu kuna ushindi, Nahumu kwenye Biblia, Nahumu. Soma Nahumu kwenye Biblia kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Soma Nahumu kwenye Biblia kuna uhai. Kwenye Biblia kuna uhai. Jiwe limekaliwa. Jiwe limekaliwa. Linakupa nini? Nahumu anasemaje? Nahumu 1:9. Nahumu 1:9 anasemaje? Nahumu 1:9 anasemaje? Nahumu 1:9 anasemaje?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Mnawaza nini juu ya Bwana? Unawaza jiwe bado? Unawaza jiwe bado? Unawaza ugonjwa bado? Unawaza pressure bado? Unawaza sukari bado? Haleluya. Unawaza mateso bado? Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Muulize mwenzako, unawaza nini juu ya Bwana? Maana katika kuwaza unaweza ukaja kwamba Bwana hawezi. Kweli Bwana hawezi. Nimechelewa sana. Bwana hawezi. Haya mambo ni makubwa sana, ni mazito sana. Jiwe kubwa haliwezi kuondolewa. Pressure haiwezi kutoka. Unawaza nini juu ya Bwana? Haleluya. Kansa haiwezi kutoka. Na nilishawaambia mimi, tulishaombea mtu wa kansa, ameambiwa atakufa baada ya miezi 3 atakuwa amekufa. Kansa imeshasambaa mwili mzima, kansa. Unawaza nini juu ya Bwana? Kuna jambo gani Bwana asilo liweza? Unawaza nini juu ya Bwana? Nani atatuondolea jiwe? Daktari amekwambia nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye Pasaka hii uanze mwanzo mpya wa kuanza tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unawaza nini juu ya Bwana? Haleluya. Unawaza nini juu ya Bwana? Hilo tatizo lililokutokea ndio unalowaza. Muwaze Bwana aliyefufuka. Nasema muwaze Bwana aliyefufuka. Nasema muwaze Bwana aliyefufuka. Pasaka hii ikupe mwanzo mpya. Haleluya. Pasaka hii ikupe mwanzo mpya wa kuwaza juu ya Bwana. Hakuna kitu ambacho kuwaza unakuja na matokeo. Naweza ile unachokiwaza ndicho kitakachokuwa. Awazavyo mtu moyoni ndivyo alivyo. Awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukisema jambo hili haliwezekani, linaweza lisiwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nasema hata kama ungekuwa na ugonjwa gani, hakuna ugonjwa ambao Mungu hawezi kuuponya. Hata kama watakwambia una ukimwi, sema asante, umesema nina ukimwi. Sasa niambie, Daniel alikaa kwenye tundu la simba na hakufa na simba. Ukimwi utakaa humo kuweka virutubisho, sitakufa kwa ukimwi katika jina la Yesu. Na inakuwa, nasema inakuwa na iwe kwako. Hata kama wamekwambia una kansa ya ziwa, una kansa ya uzazi, nasema leo kwa kufufuka kwake Yesu, Baba akuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza nini? Unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Unawaza nini? Mateso hayatarudia tena. Kwa nini?
Jiwe limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mateso hayatarudia tena. Yule aliyekuwa anatamba siku tatu, Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa anatamba siku tatu amemuweza, amemuua. Walikuwa wanasema atafufuka, hajafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni taarifa mbaya kwao kwa siku ya tatu. Unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatarudia tena. Na mimi nasema mateso yasikurudie tena. Nasema mateso yasikurudie tena. Nasema mateso yasikurudie tena. Ile hali iliyotokea isikutokee tena kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akubariki. Haleluya. Unawaza nini juu ya Bwana? Mwambie mwenzako mateso hayatarudi tena. Haleluya. Mateso hayatarudi tena. Kwa nini? Jiwe limekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayatarudi kwa nini? Jiwe limekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoa na akaona uwezekano wa kurudi unaweza kuwepo, akafanyaje? Akalikalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ajali haitarudia tena kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa, ile hali ya pressure haitarudia tena kwa jina la Yesu wewe mzima. Ile hali ya kuishiwa, hali ya kuishiwa kiuchumi, nasema isirudie tena. Uanze mwanzo mpya na Bwana. Haleluya. Jiwe limekaliwa. Na la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu tunaliona katika ile Mathayo, au ni ile ile tu, ile ile tu, ile ile tu. Marko, tusome hapo hapo, tumalizie tu na Marko. Malizie tu jambo la tatu walivyokuwa wanaenda. Soma ile hiyo hiyo Marko tu. Marko tu, hiyo Marko tu. Marko hiyo 1, hiyo 16. Mstari wa 4.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Aha. Endelea.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia tu hapo. Wakaingia kaburini, wakaingia kaburini. Jambo la tatu, kaburi ni wazi. Jambo la tatu, kaburi ni wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kaburi ni wazi. Yes, amefufuka, kaburi ni wazi. Na tukasema ile Jumatano, katika kifo cha Yesu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatisha zaidi ya mauti na kaburi. Yesu akapita kwa wafalme wote, yeye akawa mfalme. Na ule usiku tukasema miamba nayo ikafunuka ili Yesu abaki kuwa mwamba imara. Siku aliposema imekwisha, miamba ikafunuka ili Yesu abaki kuwa mwamba imara. Lakini ilikuwa imebaki pigo moja, ilikuwa imebaki shujaa mmoja ambaye anaitwa kaburi. Na ndipo pale kwenye Mwanzo anasema uzao wako utaponda kisigino na wewe utamponda kichwa. Anaambiwa uadui wa uzao wa nyoka na wa uzao wa mwana wa Adam. Na hapo kwenye kaburi ndio alikuwa amesimama, ndio ilikuwa ni hofu. Kaburi imetawala, kaburi imetawala, msiba umetawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akakuta kaburi li wazi, kaburi li wazi. Kwa nini kaburi ni wazi? Yesu ametangaza uzima. Haleluya. Ametangaza uzima. Nilikuwa naongea mahali na nikitaka kuhubiriwa ninawaambia watu nimezunguka duniani, nimezunguka duniani, nimezunguka Afrika. Kila sehemu unapoenda unakuta makaburi, kila sehemu.
Mpaka pale katikati ya New York Marekani, ukienda pale Manhattan kuna kisehemu moja ambao watu wengi huwa wanaenda hapo, watu waenda kupumzika hapo. Kuna kisehemu kimoja ambayo ni free, unaweza ukafika hapo, kuna mitandao na nini, unaweza ukafika hapo ukaanza kuperuzi, kuna wifi hapo. Lakini pembeni yake kuna kaburi, pembeni yake kuna kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafuta, lakini Mungu akanisaidia, nikaenda Israeli. Nikaenda wapi? Israeli. Nikapita Misri hapo, nikaenda Israeli. Nilipoenda Israeli, nikaenda kwenye sehemu moja inaitwa Golgotha. Na pale nikaona kuna kaburi ambalo liko tofauti na makaburi yeyote. Linaitwa ni kaburi, lakini kaburi liko wazi. Ni kaburi ambapo kuna mwanadamu alikufa pale akakaa siku 3 tu, na siku ya 3 akafufuka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hilo kaburi liko wazi kwa sababu ya wewe na mimi, wote ambao tumeokoka na tukampa Yesu maisha yetu. Hatutishiwi na kaburi, hatutishiwi na mauti. Tumevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wamempa Yesu maisha yao, kaburi liko wazi, hatutishi na mauti. Tumepita kutoka mautini akatuingiza kwenye uzima. Kaburi la Yesu liko wazi, hakushinda na mauti, bali alishinda mauti na kaburi. Yesu ni mshindi. Haleluya, Yesu ni mshindi kwa sababu kaburi lake ni wazi, kwa sababu kaburi lake ni wazi. Yeye ni mshindi na sisi ni washindi. Wa Korinto wa kwanza 15:55 hadi 57. Wa Korinto wa kwanza 15:55 hadi 57. Wa Korinto wa kwanza, soma hapo. Wa Korinto wa kwanza, Wa Korinto wa kwanza, soma hapo. Wa Korinto wa kwanza 55 57, 15 55 57. Wa Korinto wa kwanza 55 mstari 15 55 hadi 57. Kimbia hapo, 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 kimbia hapo. Anasemaje?
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
Ehe. Mhm.
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Uwapi
Ewe mauti uchungu wako?
uchungu wako?
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Aha. Aha.
Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washindi. Uwapi ewe mauti? Uwapi uchungu wako? Uwapi? Lakini ashukuriwe Yesu Kristo atupae ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu soma hapo, tusome hapo, tusome hapo, tusome hapo, tusome hapo. Ufunuo, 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 Ufunuo 20:15. Ufunuo 20:15, 15. Ufunuo 20:15. Ufunuo 20:15 anasemaje? Ufunuo 20:15 anasemaje?
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Na ndio nini? Endelea. 14 15, Ufunuo 20:14 anasemaje? Ufunuo 20:14 anasemaje?
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Yaani hilo ziwa la moto.
La moto.
Yohana 5:21 anasemaje? Yohana 5:21 anasemaje? Muda wangu umeisha. Yohana 5:21 anasemaje? Yohana 5:21 anasemaje?
Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao.
Awahuisha wale awatakao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na nilisema ukiokoka ukampa Yesu maisha yako unakufa mara moja. Unakufa mara moja. Maana sisi ambao tuliyempa Yesu maisha yetu tunakufa mara moja. Wale ambao hawajampa Yesu maisha yao watakutana na mauti ya ngapi? Ya pili. Sisi ambao tumempa Yesu maisha yao tumevuka kutoka mauti na kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka mauti na kuingia uzimani. Na ndio maana Ufunuo anasema wale ambao watakuwa hawajaokoka wataingia kwenye ziwa la moto, na hiyo ndio mauti ya pili. Nasema kufufuka kwa Yesu kukuondoe kwenye mauti ya pili. Nasema kufufuka kwa Yesu, kaburi liko wazi, wewe usiingie tena kaburini, uingie kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kaburi liko wazi kwa sababu hakuna ambaye Yesu amefufuka, aliyefufuka na Yesu ambaye anatarajiwa kwenda kwenye mauti ya pili. Sisi ni wale ambao tutaharibika mauti hii ya kwanza ya mwili huu, lakini mauti ni ile ya kupotea milele na kwenda jehanamu milele. Uko hapa leo, ninataka niseme na wewe katika jina la Yesu, na Roho Mtakatifu akusaidie. Kaburi liko wazi, liko wazi, sio wewe tena kwenda kwenye kaburi. Yesu ameliacha kaburi wazi kwa sababu wote waliompokea hawatakutana na mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yaanze upya na Bwana. Nimesema Pasaka ni mwanzo mpya, ni agano mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefufuka ili kuanzisha agano jipya. Kaburi liko wazi, kaburi liko wazi kwa sababu Yesu ameshinda kifo na mauti. Ndio maana tukaimba ameshinda kifo na mauti, kwa sababu kaburi lake liko wazi. Kama unaweza ukasema unajuaje? Maana mtu mmoja tulikutana naye anasema unaiaminije Biblia hii, unaiaminije? Sema naiamini Biblia kwa sababu mambo mengi ambayo yako kwenye Biblia mpaka leo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaiaminije Biblia? Kwa sababu mambo mengi yaliyoko kwenye Biblia mpaka leo yapo. Unaaminije Biblia? Yapo. Nasema mwenyewe nilishaenda mpaka kwenye kaburi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote achana nayo. Yaani hata mtu akiuliza achana nayo. Unaaminije Biblia? Sema ina uwezo wa kubadilisha mtu tabia, na mtu wa kwanza ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mengine yote achana nayo. Unaiaminije Biblia? Ina uwezo wa kubadilisha mtu tabia, na usiangalie mtu mwingine, niangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ina uwezo kwa sababu ya kaburi liko wazi. Mimi sitakutana na mauti, niko kwa Yesu, ni mzima na wala sitakufa. Nitabadilisha mtaa, nitatoka mtaa wa duniani na nitaingia mtaa wa mbinguni. Haleluya! Kwa sababu kaburi liko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kaburi liko wazi na mimi ni mshindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpo jamani, mnaelewa au hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Habari za ushindi. We mwanangu njoo, njoo nikubebe. Nambeba huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nambeba huyu. Haleluya. Huyu nimembeba. Huyu ndio mwana City Light Temple, ndio mwana City Light Temple aliyempa Yesu maisha yake. Haleluya. Mwana City Light Temple aliyempa Yesu maisha yake. Yesu ameshinda. Yesu amefanyaje? Ameshinda. Kama Yesu ameshinda, kila kitu chochote ambacho kiko miguuni pa Yesu kiko pia miguuni pako. Haleluya. Kwa hiyo kama Yesu alishinda kaburi na mauti, na ndio amenibeba mimi, na mimi nimeshinda kaburi na mauti. Haleluya. Kama jiwe halikumzuia Yesu, na mimi hakuna tatizo lolote litakalonizuia. Kama jiwe limekaliwa ili Yesu apate kushinda, na mimi ushindi wangu na adui zangu wamekaliwa na Mungu. Haleluya. Mimi ni mshindi na ushindi wangu ninaupata kwa Yesu. Haleluya. Au unanipa ujasiri, huo unanipa ujasiri. Ndio maana kwangu hakuna pepo wala jini, Hakuna pepo wala jini, hautaniroga leo, hautaniroga kesho, na wala sitishi na uchawi. Anza kuroga sasa, lakini sitarogwa mimi. Ukiona mtu anakimbia uchawi, hajamwamini Yesu huyo, hajamwamini Yesu huyo. Mtu ambaye anakimbia uchawi hajamwamini. Sisi walio ndani ya Yesu hatulogeke, hatulogeke. Acha waweke ndani. Wenye ofisi acha waroge, kwenye mlango wa nyumba yako acha waroge, lakini wewe utapita katikati yao. Yesu alipita katikati yao. Pigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Askari walikaa upande huu, askari wakakaa upande huu, wakasema tumeambiwa tuilinde kaburi sawa sawa, asije akafufuka. Lakini hawakujua ipo siku ya tatu Yesu atafufua na wote wale waliokufa atawafufua. Ilipofika siku ya tatu, askari wakalala usingizi. Yesu akaamka, akawaangalia, akawaangalia, akapita katikati yao. Haleluya, haleluya. Na mimi ninakutabiria 2025 utapita katikati yao. Weka vyombo vizuri, weka vyombo vizuri, nihubiri kidogo wewe. Weka vyombo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kaburi halikuweza kumeza Yesu. Hakuna kitu kibaya kama kaburi. Halikuweza kumeza Yesu. Kaburi ndio silaha ya mwisho ilikuwa imebaki kwa Yesu. Silaha waliojitegemea ndio ya mwisho, lakini hiyo silaha ya mwisho haikuweza kumzuia. Akatoka akapita katikati. Haleluya. Akapita katikati ya walinzi. Nasema na adui pale ofisini atakayekuchezea, pokea upako wa kupita katikati yao, pokea upako wa kupita katikati yao. Tega huku, watasema kama wameshinda na wewe, watasema wakutane hata kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua wanawinda. Nasema kama wamekushindwa, wamfuate mke wako waweze kumtega, wamfuate mke wako waweze kumtega. Wanakuja pale mlangoni, wenye biashara wanamwaga, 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 wanamwaga. Wewe njoo asubuhi, unakuja unaimba, Yesu yu hai, kaburi alikumeza.